Hello guys, it's Mungai Eve. Tuko hapa na Shanti. Leo tuko na furaha eh.
Bana.
Last time tulikuwa hapa video ilikuwa how many views? Ilikuwa 10K ama
Last time kabisa, lakini sasa nimefurahi.
ilikuwa 6K na sasa hivi washakufikisha 20K.
Sasa wameshanifikisha 20 manze.
Eh.
30 more, unajua lazima tufike 50. Leo nataka tufike 50. 30 more. Mtakuwa mmenisaidia sana. Nime appreciate manze. Keep on.
Una feel aje?
Nimefurahia. Sasa siku hizi hadi nimebuy kofia. Si unaona hiyo kofia? Hii kofia yangu mpya.
Ushaanza kuwa msanii kabisa.
Nishaanza kukua kwa sasa.
Ulituambia tukianza anza ulituambia uko na management na wewe ndo ulini approach ukaniambia uko na talent nataka nikupush.
Yeah.
Management ilisemaje?
By the management pia walifurahi. Jodi hao pia walikuwa wananiambianga nitafute Mungai anifanyie like my interview. Sa management pia ilifurahi tu sana venye ulinifanyia interview. Unajua huku Kibera si tunakutambua vibaya sana.
Santi. Okay, Shanti. So far una plan aje? Una plan kutoa ngoma ingine ama bado?
Mimi na plan kutoa ngoma ingine lakini manze mafans, mimi naomba tu mnisaidie manze. Na sasa nadai kufanya, natamani kufanya collab na Trio Mio. Manze fikeni tu pale inbox yake manze. MDM kila msetu manze, pia yeye aone manze, pia kama up juu mimi naye ni kitu yenye mimi nimetaka na feel juu doba inaweza kuwa kali juu si unakuwa umesikia ile doba yake cheza kama wewe. Sasa imagine pia mimi nikiingia hapo na rap ile style yangu inaweza kuwa kali.
Ucheze kama wewe pia wewe. Wow, unajua Trio kwa 16, 15. Ah, inaweza weza sana.
Inaweza kuwa kali. Si mimi nakwambia manze tu wase wengi tu manze, hiyo support tu ndo mimi nadai tu kwa leo. Hadi leo nimekuja tu hapa nimetafuta hivi. Nje hivi. Leo nimemleta tu Kibera, yani nimwambie tu manze, wasee manze mnisaidie, mfike DM ya Trio, mnisaidie. Pia mimi ndamkuta, naenda kum-DM, nisham DM. Penye manze mumkute, mwambie tu wenyewe akama hapa, kama hapa tufanye kitu.
Okay, sasa Shanti, wewe unataka kufanya collabo na Trio na mama ya Trio niliona alisema we collabo na Trio lazima ufike bei. Utawezana? Utapata hiyo do?
Manze hiyo do naye, hiyo do hakuna lakini talanta iko. Unacheki? Do hakuna lakini talanta iko manze. Maneja wake tu akubali tukam tutengeneze kitu moto. Mimi niko sure itakuwa kali. Si mimi ndo nimekwambia hiyo ndio itakuwa street banger saa hii.
Na unafuatanga Trio?
Mimi mfuatilia, nimesikia madoba zake mob. Mimi ni fan wake, super big fan.
Ngoma yake yenye unapenda sana ni ipi?
Ninapenda sana hiyo Serereka, cheza kama wewe. Mimi napenda tu madoba zake zote. Mimi msikiza.
Zote zote. Na mbona una feel unaweza taka kufanya na Trio? Mbona Trio?
Juu kwanza mi Trio, mi sasa nataka venye hii generation yetu venye tunakaa manze, sioni hii generation yetu ni ya wasee wa young. Sasa nilikwambia tunataka kwanza Kenya ndio ikue, yani music ya Kenya ndio ikue bigi kabisa. Sio tutaki kusikia ai sukari. Siku hizi ukipita kila pale unasikia tu mtoto anaimba tu sukari. Mimi nataka nikipita pale unasikia Shantyflames, Trio, Khaligraph, unacheki vitu kaa hizo sasa. Hivyo ndio sasa mimi nataka music industry ya Kenya manze ikue to the next level. Isikue tu hapa penye iko sasa. Nataka ikue yani pale pengine. Ndio maana bana Wakenya wanasikiza bongo sana, wataki kusupport Kenya yao manze.
Tunasikiza mbongo sana.
Acheni kusupport nchi zingine, support your country kwanza.
Okay, nani? I mean, Shanti, saizi unasema unaweza taka kufanya collabo na Trio.
Kabisa, huo tu ndio mimi nataka kufanya.
For instance, akubali unaweza feel aje?
Inaweza bambika, ya kubali tu tupige ngoma. Yaani naweza tu bambika. Hadi mafans wangu niko sure naweza bambika. Ndio maana nawaambia wafike huko manze tu MDM tukazane. Huyo msee si msee mgumu. Anaweza kubali tumuende tu kimbogi.
Tuunde hashtag Shanti and Trio collabo.
Kila mtu tu. Kabisa, kabisa hadi akubali hivyo sasa.
Na sasa Shanti, do you think hii kitu itawork ya sisi ku interview ya kusema tu tuna interview tunamwambia Trio?
Kabisa mimi hadi kama utanifanyia interview mara 100 bora tu akuje. Mi by then nimeitika yani kusafa, lakini manze tupige tu hiyo ngoma. Si nimekwambia mimi kwako ndakuwa nakuja hadi siku yenye Trio ataona. Ataona manze niko serious. Labda mnaweza niona hivi na iko kofia yangu. Si unaona tu mimi ni mzuri bado.
Shanti, yenyewe ni mzuri hadi watu wako kwa DM wengine wananitext wananiambia ati wamekufia Shanti, ati wanataka kanamba, na wamwambia wewe huyu ni under 18.
Kabisa. Huyu bado ni mdogo.
Uko na mtu?
Mimi sasa mimi niko na mtu, si ni music. Mi by the way na date music. Juu music is everything. Music is my life. Huo ndo msee mwenye mi na date music peke yake. Mi na date music peke.
Hebu usidanganywe hapa, njoo ni mdogo sana uko 15.
Mimi siwezi
15, 15 hapana, hatutaki.
kabisa.
Na bado una balance hadi masomo.
Bado na balance kabisa. Bado mi uzi balance. Unajua masomo pia ni muhimu.
Sasa ukirudi shule bado utakuwa unatoa mangoma.
Ndakuwa nikitoa bado. Si unajua nimekwambia na balance. Masomo bado iko, music bado iko. Mimi ngoma zangu zitakuwa tu Zinakuja tu kaa moto. So nilikwambia mimi ni Shantyflames. Zitakuwa tu zinakam.
Okay, Shanti, uliniambia umepatana na management lini? Umekaa kwa management for how long?
For me nimeanza kumanagiwa this year, management nilipatana nao, waliamua kuanza kunimanage this year. Na manzo amekuwa akini support, mimi na appreciate tu sana, na appreciate Dalvin. Dalvin ndo manager wangu ni wa Hitbox. Na appreciate my colleagues wake wote, kina Nulif, kina Slavi manze. You are doing a good job, nawapenda tu wote kabisa. Larry Dwayne wote tu nawapenda.
Okay. Shanti, last time ulikuwa unaniambia hizi dread zinakubamba sana.
Hizi dread zilinikunywa, zilikuwa tu zile za nasema hizi ni za wapi hizi?
Wako tu hapa, unajua Coptic?
Kabisa.
Unajua Coptic?
Coptic ya Ngong Road, najua hapo.
Ya, wako tu hapo, wanaitwa Locks Trend.
Manze mimi kama unaweza ni connect pia na hao, naweza bambika tu sana.
Wanataka kuwa msanii kabisa.
Wanafaa wakuja wanifanye fanyie hizo vitu. Tunaona nishawapimisia na hii hapa. Sasa nikiimagine sasa nikiongeza hizi hii sasa iko sawa.
Zisha dread zinabomoka haraka.
Unajua sasa kujipimp kabisa bado.
Na hii hadi unaweza oga, unaweza enda swimo. Hata ukinyesha unaona kama sasa kunanyesha nyesha sana. Hata ukinyeshewa utaosha tu.
Unazicheki wala hizi ni kali, hizi ni kali.
Utaosha tu. Okay, lakini sasa Shanti, by the way naweza nikakupeleka, si nimekwambia ni hapa tu. Hata naweza kutembeza siku moja uende tuongea ongea na wao, wakuweke hata kama ni for free, tuambie huyu ni msanii wetu mwenye anakaa.
Kwa
Alafu by the way wako na offers kwa watu wa shule, I mean high schoolers, watu wako campus, but kama uko campus lazima ukuwe na ID. Ukienda hapo na ID wanakukatia kwa bei ya zile dread unataka, wanakata 9, so imagine.
Oh, lakini sasa mimi unajua mimi sina ID, sina kila kitu. Mimi niko tu na talent.
Ah, wewe hata tukikuangalia hivyo tunaona tu wewe ni wa high school.
Mnaona tu talent, mnaona tu talent.
Na talent. Lakini sasa maybe nikupeleke nini December holiday.
Mimi ndafurahi, ndafurahi.
Unajua December holiday ndo mnakaanga for some months, nitakupeleka.
Kabisa, ndafurahi,
Na pia nyinyi wenye mko home mfike hapo Locks Trend, muwafollow hapo Instagram.
Asante.
Na pia kama unataka kuwekwa temporary locks ama permanent locks, unaweza watembelea hapo, wako Ngong Road. Watembelee ama hata unitext, nitakupea namba yao, nitakuconnect. Ukienda useme umetumwa na Eve, watakupea discount. Si ndio?
Kabisa kabisa. Unajua ukisema hivi umeshasafisha rada. Mimi nakwambia udem ni marada safi. Si mimi nakwambia ni rada safi.
Nyinyi mnasemanga hivyo tukianza, alafu tukikakaa mnanitoka,
Hizi ni rada safi. Atu huwezi toka, unajua huwezi toka penye rada ni safi.
mnaanza kuona Eve hapana.
Ukienda penye rada ni chafu maana utakuwa umechoma. Sasa unafaa unatulia hapo kwanza penye rada ni safi, si ndio?
Shanti, si tupigie ka freestyle ka leo?
Okay. Niko na ngoso za yolo, mateso ni mingi odongo, tebu chunga iyo mdomo, hapa ni mimi na niko tu solo. Nimekuja na Warwanda, huku sikulangi baga, huku ni mimi ndogo janja, cheki na kuja na wapa malanga. Niko kwa base, wacha kutense. Mimi ndiyo Shanti na tena bado mimi ndiyo Flames. Sinaga udongo, lakini ni nini kwa gogo.
Okay, kuna hii ngoma ya Shamra Shamra yenye tunaendelea kupush by the way, mafans. Fike hapo kwa Shantyflames, msupport.
Maana subscribe, subscribe manze. Mimi nadai hadi tusichezee hapo. Hiyo si nini ya Kenya. Manze views za Kenya hazifai kuchezea hapo. Mimi manze nataka tuende huko Saima 500K huko. Si unajua tukianza kuchezea hapo rada safi.
Si waguzia kakoras ka Shamra Shamra ili wajue chenye wanaenda kupata hapo kidogo tu.
Ako kaboi, ai, ako kaboi kafiti joka meweza. Kitamtam kinyam kitamtam, ufiki bei huyu akini magendo. Boy nika vibe kanapenda tu wa ghetto. Doba nikaliuliza makurutu ganga imebaki shangwe kelele na nderemo. Shamra shamra kelele na nderemo. Shamra shamra kelele na nderemo. Ai, kitamtam kinyam kitamtam kinyam kinyam nyam kitam. Unacheki? Manze fika YouTube, fika YouTube. Hiyo ndo chorus man. Unaona vile ni kali.
Sasa kuteka how long kujua hizo lyrics?
Ai, this unajua mimi ni chopi. Mimi ni chopi.
Eish, unafanya vizuri pale shule.
Kabisa mimi ni chopi, mimi ni chopi.
Unapata grade, unakwanga namba hapo shule. Tu usiseme grade.
Sasa hapo labda sasa mafans kujeni mkini DM mkiniuliza, mimi ndawaambia.
But before kuja wa DM, wana make sure wame subscribe na wame follow.
Una subscribe, anapitia kwako kwanza, ana subscribe, then anakuja kwa mtoto, alafu sasa mimi ndo nitampeleka way forward.
Alafu Shanti, last time tulikuwa na yeye, tulikuwa na Japesa.
Kabisa Japesa.
Unajua yeye ashafanya ngoma na Khaligraph, na Khaligraph ni yeye unataka the main.
Niliona. Huo ndo sa main.
Lakini tunaanza na Trio, tuende Khaligraph, kila mtu kila mtu wote wote.
Trio kwanza.
Sasa Japesa collab imefika wapi? Alisema anakupea collab.
By then nimejaribu kuongea na management. Nimejaribu kuongea nao by the itakuwa unajua tushaongea hiyo siku tu itakam.
Hiyo siku ikikaa msi utaniambia tu, hata naweza nitasimamia video.
Kabisa. So unajua tu ni nani. Simani kwambia ni superhero hutaki kusikia.
Siku ikifika.
Kubalingi tu nikuite superhero kuanzia leo.
Ni sawa.
Kuanzia leo mimi nakuita superhero.
Sawa. Haichukui huko.
Sawa, hii siku hiyo siku ikifika uniambie tu nitachukua.
Haina ile superhero, haina ile.
Kabisa. Ah, usiniite hivyo. Shanti, umelia sana kuhusu wasanii wa Kenya, music ya Kenya.
Kabisa kabisa.
Unaweza taka kuambia nini? Unajua pia nyinyi mnasemanga ati hatuwa support, lakini kama wewe Shanti umekuja juzi na unaona venye tunakupiga support.
Manze, support nimekubali manze, imekuja vizuri, lakini sasa shida wasanii wa Kenya manze. Support Kenya, yani wewe ni Mkenya, support upcoming artist mwenzako. Acha kukimbia ukienda Tanzania ndiye tu ku Kenya bado. Kuna msanii mwenzako ni mnoma, ako chini ndiye tu bado ana struggle na bado uko hapo. Hiyo si poa manze. Mimi nataka music industry ya Kenya ikuwe to the next level. Ina ifikie wote. Nataka manze ikuwe, so unajua tu, yani nataka tu ikuwe kubwa hivyo.
Okay, wewe Shanti, time ulianza kufanya mziki, uliwahi tafuta maybe time huko hata na subscribers? Kama mimi nikipata na ulikuwa 168.
168.
Yeah. Sasa ushawahi approach mtu hata kama si mkubwa sana, ukimwomba collab akakataa?
Ya, mimi naenda sema ukweli, wengine wao wana kublue tick. Like mimi nilitext wengi, siwezi wataja, but unapata mse sana kublue tick. So kwa zile za like mimi niko na talent jo, lakini mbona wase wataki kuni accept? Mimi yenyewe nasema mimi nikishika hii kitu tu yani kwetu BA. Mimi manze ama upcoming artist wote mimi manze tutafanya collab. Wewe nimepromise.
Okay. Na hao watu wenye walikataa kukupea collab hiyo time, kuna mwenye saizi amekuapproach akikwambia venye ameona ume.
Kuna mwenye sasa anakuja. Unajua sasa tena mimi sina roho mbaya manze, tutawak tu bado.
Kwa hivyo kuna wenye walikuwa wameona, ai, huyu 169 subscribers, hapana.
Anasema hapana, wewe bado tia tia bidii, tia tia bidii, lakini haina ile. Si unajua pia tu ni kukazana.
Au umetia bidii.
Naomba tu santi bro, tukutane mbele, tukutane kwa meza ya Mungu, kwa grao.
Okay, ungetaka kuambia wasanii nini wenye wana maybe wanaona, ai, huyu ni upcoming, hapana, acha tu nimpe time, sita work naye, but time yenye ameanza kuhit hit ndio wanaanza kusema, oh Shanti, tunaweza fanya ka kitu. Naweza taka kuambia nini?
Unajua hadi kuna senye wewe inasema win fast, win fast kwanza. So I have to win fast. Hiyo nilikubali. Manze, lakini wasanii wa Kenya manze, tukue tu yani wase. Yani tukue tu wase understanding manze. Nimewambia tu support music ya nini nyingine. Tuanze hapa Kenya, tuanze kwetu kwanza. Na tena tuache tu makiki. Unajua saa zingine unaweza kaa hivi unasikia saa huyu alikuwa anafanya nini. Saa zingine unasikia ma stories zingine man, lakini tuache hizo. Tutulie tu. Itakuwa. Mimi hivyo ndo mimi huamini itakuwa.
Kama anapiga kiki, wapige kiki za maana.
Wapige kiki za maana. Sio unapata mtu anapiga kiki ati anaambia mwenzake uko na mdomo. Sio unashangaa rada ni gani. Sasa hizo mdomo zao wanaleta kwa music. Hapa tuko kazi. Tunataka kuinua music ya Kenya sasa. Hiyo ndo kitu yenye sasa mimi nataka.
Okay, Shanti, ungetaka kuambia mafans wako nini? Hebu ambie kitu.
Mafans wangu kwanza mimi naye nasema asante manze. Mimi nime appreciate sana. Sijui ningekuwa tunajua moja moja wale nimepromise ningewapatia zawadi, lakini yenyewe mimi hiyo ni kazi safi. Kama leo nimeamka nimeangalia Shamra Shamra iko na 20K views. Manze hiyo iko poa. Sasa tunafaa tuongeze 30 more today.
Na subscribers wafike 10K.
Yani kabisa mimi nataka tu subscribers wafike 10K, ndakuwa nimeshukuru sana. Lakini kwanza mpitie huku. Evelyn Mungai manze subscribe. Yaani mse mpoa, huko awesome. Si mimi nilikwambia.
Yeah, asante. By the guys, you mfike hapo Shantyflames. By the way, we appreciate sana sana. Mmekuwa na sisi hata hatujamaliza one week from 169 subs.
Bana.
Sasa tuna aim sasa tuko ngapi?
Sasa tuko subscribers wako 4.97K hapo.
Unaona tuko almost 5K. Guys, mfike hapo kwa Shantyflames, you subscribe, you subscribe, you subscribe, you watch her music pia pale Instagram, you follow her. Na pia kama uko hapo wewe maybe uko close to Trio ama pia wewe Trio umewatch ngoma, u consider kupea huu mrembo wetu hiyo collabo.
Bana.
Okay guys, we meet next time. You subscribe at Mungai Eve. Till next time.
Kabisa.